Was geht ab? Ona baiskeli. Tuko Switzerland. Switzerland ndio sisi tuko ya uongo. Niko base inaitwa Esslingen, huku Stuttgart. But si Stuttgart. Yeah, si Stuttgart. But iko nini? Baden-Württemberg. Sasa huku ndio unapatanga kuna Waafrika wengi huku. Huku huwezi boeka. Nadhani kuna mpaka hizo ma Kenyan restaurant, Nigerian restaurant, Cameroon restaurant, kuna mpaka hizo mashops za kuuza chakula ya wa nini West Africans. So hapo unaweza nunua mkate ukuje ukae hapa ujienjoy. Alafu leo weather iko perfect. Fine, thank you. Tunakaribia summer but ni spring. Ni spring but leo mvua inanyesha kama jana mvua ilikuwa inanyesha mingi. Juzi juzi mvua kutoka asubuhi mpaka jioni ilikuwa inanyesha. Jana jua ikawaka. Leo kuko very cool. Hakuna jua, hakuna mvua. Kumetulia tu. Unaona? So acha niwatembeze huko muone mambo. Huku ndio mtaa sasa. So ukitaka food ya mtaani unakujanga huku. But sijaona nini Kenyan shop huko. But restaurant iko inaitwa Harambee something. Harambee sijui Harambee something hiyo restaurant. Sijaingia bado. Niko napanga kwenda huko over the summer niingie ni sample sample chakula ya Kenya kiasi kama kuna sembe na omena ama managu vitu kama hizo. Which is the Kenyan food? Biriani ama ni pilau? Juu niko na beshte yangu Mpakistan na mwingine ni Muhindi. Wanajua pilau, wanajua biriani. So hiyo food si ya Wakenya. Hiyo toa kabisa. Maybe ni viazi karai. Hiyo ndio chakula ya Wakenya but still sioni. Kama una watch video, which is the authentic Kenyan food? Ugali? Juu ugali iko mpaka Tanzania, iko mpaka Uganda, mpaka Burundi kuna ugali. Ama ni githeri? Githeri si food nini? Ama githeri si nini ya Kikuyus? Food ya Wakikuyu? Juu kuna muthokoi ya Wakamba, githeri, I think so. And then Waluhya ugali. I think in Kenya tuna specific food because of tribes. Tuko tribe mingi sana like unapata hii tribe wanapenda hii, hii tribe nyingine wanapenda hii. Si mbaya, it's good. Ni same na Germany. Kuna tribes but tribes zao ni country. Like unapata hii food ni ya Waromania wako restaurant yao, unapata hii food nyingine ni ya Turkey wako na restaurant yao. Hivyo hivyo. But watu wanaishi Germany. Kuna mpaka restaurant ya Wahindi huku. So ni same tu na Kenya, but ni Kenya tuko divided into counties. Unapata Mkale anapenda mursik na si na nini ingine. Masai anapenda nyama. So before you get like a Kenyan authentic meal ni ngumu. I think so, yeah. Hii ndio inafanyanga Wakenya tunanga authentic food because even biryani iko Pakistan, biryani iko Tanzania, nini India. Kuna jamaa kujanga job na nini ku inaitwanga aje? Lunch time anasema hii this was his Pakistan food. Ona nini hii nyumba restaurant iko kwa maji, acha niwaonyeshe, ndio hii. Wow, na kafiti. Huku ni maji, huku ni maji, and then restaurant iko katikati, but you can walk through ka bridge up. Kumbe huku ndo Esslingen, ni kuzuri kumbe. Hey. Let me take a picture. The same camera. Another one. Good. Yeah. So huko juu ni kule juu wamepanda grapes. Sio kama mnaweza ona, huwezi ona saa hizi. Kule juu pale wamepanda grapes za summertime. So during summer unapatanga wine iko very cheap sana huku Germany. Wine iko very cheap cheap cheap. Wow, hebu angalia hapa. Oneni. Hey. Sijaifika huku ma backyard. Ona. Huku ma backyard ndo sijaifika. I think nimepotea, sijui mahali niko. Lakini nyumba za kitambo zinakaa za Second World War zote. Hebu ona huku kote.
Uzi mbona anapiga picha gari yake na si mtu wa kanjo. Kanjo anakujanga kwanza anapiga gari yako picha, and then sasa unawekewa receipt. Unaambiwa you are parking at the wrong place. Lipa hiyo pesa. Hey, na wacheki na wewe. Wasserräder huko niingie kwa maji huko. Hey, base iko poa. Nimeipenda. Sio mbona siku kwa mianga huko. Huh? Hey, I feel like I'm in a different city. And I could do the same Baden-Württemberg. Unajua Germany ilikuwa imegawanyishwa into counties like Kenya. But county ya huku ni kubwa and then they have their own rules na everything, own number plates. Yani unapatanga everything ni tofauti than the different county, but huku ni kama state. Unacheki? Kama Baden-Württemberg ni kama California. And then sasa hii ingine ni kama hii ingine, vitu kama hivyo. Si kama unanielewa. Inaitwangaje? Bundesland ni kama a different city, like ni kama state. Unacheki? Venye US iko na New York, California, na Massachusetts, Minnesota, hivyo hivyo. Ni same na huko. But huko kuna Bundesland. Funny thing, hata sijui naenda wapi, but naenda tu. I'm just going anywhere. Nikule lunch juu niko break, but not break. Niko off day. Nikule lunch nichomoke. So kuna Essling and then nipitie Afro Shop ni buy some goods. I think nitafanya tu video in the next video. Nitaonyesha venye huku vitu zinaendanga, vile kunaendanga. Hata sijui niko wapi. Sijui niende hivi, acha niende hivi. Juu side nyingine inanipoteza. Ndio hapa wedding dress. Huh? So ukikuja hapa you can come and buy your wedding dress here. Na ni mingi. Ni mingi sana. Na ni expensive. Wedding dress la from €1000. Wow. But ukiamua kuoa inamaanisha uko na pesa. So garamika, nunua wedding dress pesa mingi. Kama uko pesa na kama the girl from Rongo, you can buy your own dress, eh? Ya half a million. And then after 2 weeks, after 2 months, wedding ina marriage inaisha, ati wedding inaisha. Marriage inaisha because expectation tofauti na reality on the ground. Eh? Mnaoana ukidhani mnapendana, kumbe mtu anataka kutumia. Hey, mapenzi ni ngumu sana. Huko hata sijui niko wapi, natembea tu mimi. Najienjoy. So wacha niangalie place poa ya kukula and then tutapatana on the next video. Bye bye.